Askofu Bagonza ameandika ujumbe kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook akisema kwamba sikiliza kilichosema kuhusu kinachosemwa. Katika mazingira ya kutoaminiana, mtu anapoongea jitahidi kusikiliza kisichotamkwa kuliko kinachotamkwa. Ujuzi wa kusikiliza kisichotamkwa ni utaaluma maalum, wasiojua wanaita umbea. Nimebahatika kusikiliza kisichotamkwa na kubaini haya. Kwanza, katiba mpya inayodaiwa sio moja. Pili, walioahidi watawala wetu na wanaotaka kuileta haitakiwi na wananchi. Tatu, wanaoitaka na kuidai wananchi haitakiwi na watawala wetu. Nne, kama ingekuwa moja wasingemgeuka mjumbe wao aliyetuambia tudai katiba mpya. Tano, waliomgeuka ndio wanazuia katiba inayotakiwa na wananchi na kutaka kuleta wanaoitaka wao ambayo haitakiwi na wananchi. Sita, tuna taifa lililokata tamaa. Mjumbe anayeuawa alitaka kuinua matumaini kwa kuchemsha mawe jikoni na kuwafanya watoto wenye njaa wasubiri chakula kisichoiva. Wanaompinga tuwasubiri waje kutukatisha tamaa, maana hawataki tufurahi. Hata kama hatukubaliani, tuheshimiane. Hivi macho yangu yananidanganya kwamba kuna wananchi wengi wasio wana CCM, kwamba kuna Waislamu wengi nje ya BAKWATA, kwamba kuna Waprotestanti wengi nje ya SST, kwamba kunaweza kuwa na Wakristo wengi nje ya TEC? Maana yangu hulka ya hodhi, monopoly, ni kichaka cha uzembe, ubabe, ulevu wa madaraka, uvivu wa kufikiri na kaburi la maridhiano. Tujifunze kuishi na wengine kuliko kuishi na sisi kwa sisi wenyewe.